Heri nife hapa hapa. Ubaki na Yesu. Amen. Amina.
Mtoto shangilia, kanuni bora kwa afya njema ya mtoto. Chaguzi zetu, mazoezi, vimiminika, mazingira, imani, pumziko, hewa safi, kiasi, uadilifu, kutegemea mema.
Ndio wimbo. Sio? Ndio. Ndio wimbo. Alafu upendo wa Yesu, upendo wa Yesu na kusema mpaka unamwagika. Hapa simamika sawa? Haya, na
Karibu, hata karibu.
Mahali hapo walikula mchele kwa maharagwe.
Tukamtumikia Mungu wetu kwa ahadi tutakayo, tufanye Mungu kazi, nalo giza latoweka, mchana karibu, mchana karibu, tutakwenda na vijana wetu, wazee wana binti wetu, tutakwenda na mali yetu, tukamtumikia Mungu wetu kwa ahadi tutakayo, tufanye Mungu kazi, nalo giza latoweka, mchana karibu, mchana karibu, tutakwenda na vijana wetu, wazee wana binti wetu, tutakwenda na mali yetu, tukamtumikia Mungu wetu kwa ahadi tutakayo, tufanye Mungu kazi, nalo giza latoweka, mchana karibu, mchana karibu, tutakwenda na vijana wetu, wazee wana binti wetu, tutakwenda na mali yetu, tukamtumikia Mungu wetu kwa ahadi tutakayo, tufanye Mungu kazi, nalo giza latoweka, mchana karibu, mchana karibu.
Kivulini kwako nasogea, ninajuta kweli, ninajuta, dhambi zangu zimenilemea, ndiyo maana naja kwako Bwana. Oh,
Ninaomba unisikie kwa sababu mimi
Oh Yesu,
nisamehe, usinipite Bwana. Kivulini mwako
Kiti chako kile cha rehema, natazama kwa unyenyekevu, lango lako Bwana alifungue, nifunike kwa neema yako.
God, please. Hii ni mbegu ambayo imepandwa na Mungu aliweza kutupatia each of us a purpose. Hata wewe mzazi, hebu ona ni nini ambacho hukufanya, because kila mtu angefanya kile ambacho Mungu alitarajia tufanye, dunia yetu haingekuwa hivi vile tuko saa hizi tunahangaika. So let's take our positions, each of us. God bless you.
Thank you. Shall we pray? Baba yetu mwema, mfalme wa ajabu, tunakushukuru na kuja mbele zako masaa haya. Wana wako wako usoni pako masaa haya wakionyesha talanta zao. Asante kwa wazazi waliowazaa na kuwakuza kwenye maadili yako, maana Biblia haikurudi kusema uongo kamwe. Ilisema na ukaandika katika ufio wako kwamba kila tunapomtunza mtoto kwa njia impasavyo hataisahau hata atakapokuwa mkubwa. Kwa hiyo Bwana, dumisha talanta hizi kwa watoto hawa wanapokuwa, ili waweze kuwa raia wema wa kutegemea siku za usoni kwa taifa na kwa wazazi wao. Ndilo ombi kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana wetu. Amen.
Asante kwa they have started their journey.
Tutamalizia na watu wa tailoring. Watu wa tailoring, kimbia mjipange hapa haraka haraka na vitu vyenu ambavyo mmetengeneza. Kimbia haraka haraka. Watoto hao wametengeneza potai nzuri sana. Tulipokuwa tunanunua potai za watoto tulikuwa tunanunua na 150, lakini wamezitengeneza kwa mikono yao tu, sindano na mikono. Kumbe tuna watoto wetu wanaweza wakaacha kuangalia simu, wakaacha kuangalia vitu zingine, wakawa wanatengeneza vitu vya mkono wazazi. Haya, tuendelee.
Hi, my name is Artist Brian Norris. This is my drawing here. I'm also a missionary. Welcome to Nyabikaye Talanta Arctic Zone.
Hi, my name is Artist Bolt. This is my drawing here. Welcome to Artist Studio.
Hi, my name is Elliot Ray. My art here. My name is Elliot Ray. This is my art here. Welcome to Nyabikaye Talanta Hub.
Hi, my name is Gabriel Bakeni and I am an artist. As we know, at the past, people used to draw. There was no use of phones or cameras. Welcome to Nyabikaye Talanta Art Studio.
Hi, my name is Lavington Man and I am an artist. Welcome at Nyabikaye Talanta Art Studio.
Happy Sabbath. My name is Derek Darwin and I've drawn this picture showing Jesus rejoicing for us when we were baptized. Welcome at Talanta. Welcome at Talanta Art. My name is Derek Darwin and I have drawn this picture of Jesus rejoicing to us. Welcome to Talanta Artist Hub.
Mnasemaje kwa hawa watoto? Hiki ni kitu Mungu ametufungulia Wananyabikaye, hatukuwa tunajua. Kumbe watoto wetu wako na talent na wamezilalia tu. Mungu awabariki sana, Mungu ambariki Madam Catherine na timu yake. Tuendelee.
Mchora, that's a genius. Mtilie maanani. All of us are born geniuses, we are born artists. The way we maintain that mpaka ikuwe mature, it is the problem. So hawa watoto, apart from being artists, you will find them to be, watakuja kuwa engineers, doctors, having those noble professions. But wakati mtoto anachora, tafadhali mu encourage, buy them materials. Buy them all the tools and buy them the books and the Bible. You will wonder. Wakati mtoto anafanya kile kitu anapenda, roho yake inafurahia. Na wakati mtu amefurahia, anakuwa very productive. Very productive. Hata intellectually anafunguka. So don't neglect any talent, just give them their space. Asante. Hawa pia ni tailors Na mliona mtu anaweza kuwa na talanta zaidi ya 10. I want to give a real example. Mnaona yule mtoto Joy hapa ako na talanta kama zote duniani, sababu hata including the one who is taking pictures here. Ukikuza talanta moja, ingine inachipuka, ingine inachipuka. It is just the same as hiyo parable yenye tulipewa ya kwamba ukikuza talanta yako, Mungu anakuongezea mingi na mingi na mingi and you become an excellent person in the world. Therefore, let us nurture our children's talents. Thank you.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
This is the tailoring class that we had, or club. And tumekuwa wengi sana, ni vile hatuwezi kuja hapa sisi wote kwa sababu ya muda. And I want to just say something small. It's not that when you are a tailor, you cannot be an engineer or you cannot be a doctor. But this is something that we do that we find pleasure in doing. Kwa hivyo tumekuwa, this is something that we find pleasure in doing, and tumewatengenezea bow ties mingi sana. We have very many of them, a variety of colors. So we welcome you all. And as we were learning in our class, tulisema ya kwamba we should use our talents for the work of God. Ama tunafaa kutumia talanta zetu hata katika kukuza mazingira yetu na katika mambo yote. Ningependa tu kuwaambia story kidogo kuhusu namna nilijipata nikiwa katika mambo ya kushona na haswa kushona bow tie. When I was in school, we were in a club and we were told to invent a way that will itaweza kusaidia mazingira yetu. Na kwa sababu I had some friends who were tailors, nikaenda kwao nikapata wametupa vitambaa huko chini. Kuna vitambaa nyingi ambazo zimetapakaa hapo, na nikaona, nikauliza, what can I do with these materials that I have? And now I came up with something, and I started the Bowtie project, which has really been of good help to me. And now tukaanza hivyo kidogo kidogo, sasa ikawa zile materials zimebaki haziwezi tosha. Sasa nikaenda kwa boutique nikanunua nguo, ama kwa zile duka za manguo tukanunua vitambaa na tukaendeleza kazi. Kwa hivyo ni jambo nzuri sana wakati you feel like you don't want to be on phone or you just want to do something with your hands. It's a way of relieving, refreshing your mind and ukae ukue ukiwa salama. Na pia from that thing we also earn, we are earning. So please come to our camp. We have this place there. Meanwhile, those are the ones that we have. We have red, we have purple, we have navy blue, we have black, and we have sky blue. So please, if you need any, visit us there. We have our choirs here. Tafadhali, we expect you to support us on that, because we also saw that we had not enough money for our camp meeting offering. So we are using a portion of that for the camp meeting offering, and the rest will be our capital to start the club. May God bless us.
Amina, amina, amina. So sasa, oh, kujeni, oh sorry. Come, come. Tunaomba muweze kukabidhi hii skill na Elder Evans aweze kuja ili aweze kukabidhi hao watoto kwa Mungu because wamefanya kazi nzuri. Na nawapongeza wazazi, mna watoto wazuri. Tumewapenda na roho yetu yote na tutawaachilia. Actually, I want to thank the administration of Hekima. Hekima already wao wamesema we are starting the program of Talanta in the school. Can we say amen? So sio kitu ambayo tumeanza na kuanza. Sisi mtatuona hapa now and again so that we make these children to be wholesome, to grow wholesomely, to be successful. Azidi kuwabariki. So wacha tupate ombi kutoka kwa Elder Evans. Na tumemaliza. So tutamaliza tu after kuomba, we'll just do one thing within 2 minutes and then we finish.
Basi tuombe. Baba na Mungu unayetupenda, Mungu mkuu, muumba wa mbingu na nchi, kwa mapenzi yako na ridhaa yako umeona vema watoto wetu waje mbele zako Umewajalia neema asubuhi ya siku ya leo kwa kuwapa skili hii ambayo si ya kawaida ya kuwa tailors wa sasa na wakati ujao. Mungu mwema, kipawa hiki ambacho sasa kimesimikwa ndani yao, kubali kiweze kuwajalia katika maisha yao ya halafu na hata kuanzia leo tukiendelea. Tunashukuru sana kwa sababu ya mwalimu ambaye vile vile amehusika pakubwa katika kuwakuza ili waone haja ya kwamba hata ile skill ambayo imefundishwa inaweza ikalipa. Kwa namna ya kipekee waongoze, sio leo tu bali na milele, hadi tufikie upeo wa kukuona mara ya pili. Niombe katika jina la Yesu. Amen. Asante.
Let us humble ourselves as we pray. Heavenly Father, we give glory unto your name, dear Lord. From the throne where you are, Father, in front of us are your young children who are out to display their talents, Father. They are working hard, Father, for the work that you have given them to go through. How I'm praying, dear Lord, that may you bless each and every one. May you bless the way of each and every child, dear Lord, that as they continue growing, they may grow as your children, Heavenly Father. I also want to thank the teachers who have taken their time to impart wisdom unto them, teaching them on the way to go, dear Lord. Equally, may you bless them, may you touch them. Father, we thank you for these camp meetings. May we be grounded in your Bible as we focus ourselves for the mission that you gave us. We thank you for these young children, even their parents at home, dear Lord. Bless them, for that is my humble prayer in Jesus' holy name.
La mwisho kabisa, najua muda umeisha. It's only 2 minutes. Wale ambao walibatizwa wakuja hapa tuwashangilie, waweze kukaribishwa, wapewe mkono. Wale walibatizwa njooni hapa, na ikiwa unataka kubatizwa kwa sehemu ya watoto, kujeni kwa haraka sana, tukiimba huu wimbo tushangilie kwa pamoja na tushukuru Mungu kwa makambi ya mwaka wa 2026 ya watoto ambayo ilikuwa ni the first ever camp. As we are closing today, we celebrate the fruits ambayo Mungu ameweza kutupatia, na naamini ya kwamba wengine wataweza kujitolea. So I request everyone to stand up. Kila mtu aweze kusimama, wale waliobatizwa waje hapa mbele, tuweze kuimba huu wimbo kwa pamoja, alafu na kiongozi aweze kutamatisha.
Wakati wa kubatizwa wanakuja, wazazi wa Nyabikaye niweze kuwatoa hofu. Najua wengine wanasema watoto wetu bado wako shuleni, wangejifunza hii talent ingekuwaje? Disemba tutaandaa wiki nzuri tu, na nitaongea na Teacher Catherine. Atakuja, hata watoto wetu wale ambao wako mashuleni tutajua vile tutawapanga. Pamoja na kwamba Hekima itakuwa na Talanta Club, hata Nyabikaye Children Ministry bado tutakuwa na Talanta Club. Mnasemaje? Amen. Hizo vitu walitengeneza, sio eti walikuja nazo hizo boda hizo hawakuja nazo. Tulienda kununua material huko wakaanza kutengeneza. Hawakuwa na cherehani, ni ile sindano tu ya mkono ndo walikuwa wanatumia na vitu vingine. Kwa hivyo walimu ambao wamekuja wabarikiwe sana.
Asanteni, naomba tusimame, kila mtu atafute rafiki. Nataka tushukuru Mungu na tufurahie ya kwamba tutakuwa na successful camp. Simameni wazazi, jameni, tusalimiane. We just be happy together.
And say hello again.
Tafuta rafiki, tusimame jameni.
Hello again. We're here with all our friends. It's good, so good to praise the Lord and sing together. Hallelujah, hallelujah to our King. It's so good to be together and say hello again.
Tufurahie kuwa kwa Yesu jameni. Furahia kazi ambayo ameifanya. Amen.
Hello again, we're here with all our friends. It's good, so good to praise the Lord and sing together. Hallelujah, hallelujah to our King. It's so good to be together and say hello again.
Nataka kabisa tayari wenzako.
Hello again, we're here with all our friends. It's good, so good to praise the Lord and sing together. Hallelujah, hallelujah to our King. It's so good to be together and say hello again.
Amina. Makambi yetu ya mwaka 2026 imekuwa ya kufana, tunashukuru Mungu. Mbarikiwe. Sasa tunataka kuomba, lakini ninaomba tu hata mzazi mmoja akuja dedicate hao watoto ambao waliobatizwa. One parent, a happy parent aweze kuja hapa, na sijui kama wazazi wao wako. Hao watoto vile wamebatizwa, tafadhali mwalee, na naamini kwa wengine wanaendelea kujioji. Mzazi mmoja jameni, mzazi ndio ukabidhi hao watoto katika mikono ya Mungu. Na mbarikiwa sana, asante kwa wakati. Pastor, asante. Union mzima wa conference, asante kwa kutualika na tumefurahia kuwa hapa Nyabikaye. Asante.
Tuamini na tuombe. Haleluya! Mfalme Baba muumba mbingu na nchi, utukufu.
Mwenye kuna maji anisaidie.
Hadi wameanguka chini.
Kuna maji, nasikia kiu.
Kiangazi inawamaliza.
Nasikia kiu.
Kiu imewamaliza.
Oh.
Wako njaa. Wako na kiu, wako na njaa.
Nasikia kiu.
Safari imekuwa ngumu. Safari imekuwa ngumu jangwani. Safari imekuwa ngumu. Oh jameni. Ni kiangazi. Hakuna hoi. Oh. Oh jameni. Kiu.
Nasikia kiu.
They are thirsty.
Nasikia kiu.
Wengine wamechoka na safari. Maisha imekuwa ngumu jangwani.
Naomba njooni, kuna maji kidogo hapa.
Oh. Oh.
Nasikia kiu.
Wamefurahi. Ule wa kwanza amepata maji.
Oh.
Amepata puli ya maji.
Chupa, chupa.
Ameita wenzake.
Nasikia chupa.
Ameita wenzake. Ameita wenzake.
Asante Mungu. Tumepata maji. Haleluya.
Wamepata maji.
Haleluya.
Wamekuwa hai tena.
Tumepata. Asante sana.
Amen.
Tumepata maji.
Wamepata maji.
Asante Mungu.
Na siku ya leo, somo kuu la leo ni sharing the word.
Asante Mungu.
Amen. Sharing the word. Watoto, wazazi, dunia nzima ina kiu. Wako jangwani, ina kiu ya neno, ina kiu ya tumaini. Wamepoteza tumaini, wako na kiu. Tumepata neno, sisi tumepata neno, tunafaa kufanya nini? We are supposed to share the word. Amen. Watoto wangu ninawatuma. Wiki nzima tumeweza kupata neno la Mungu na tumeona kwamba Kristo ndiye neno. Ni nini tunafaa kufanya? Ukipata neno hili, share the word. Ambia mwenzako, share the word. Share the living word. Watu wako na njaa, wako na kiu. Jamani, wacha tuweze kujituma. Waadventista, tuko na neno, tuna vitabu, tuna neno la kimya. Na sio lazima tusiweze kufikiria kwamba ni pastors peke yao wanafaa kueneza hili neno. Sio wainjilisti peke yao wanafaa kupeleka hili neno. Kila mmoja wetu anafaa kutumia njia zote ambazo Mungu ameweza kukupatia ili uweze kueneza neno hili, na watu wa Mungu wataweza kupata tumaini, wataweza kupata the living word, the living water ambayo itawasaidia waishi milele, waweze kupata tumaini, waweze kuishi kupata uzima wa milele. Amina. Sasa nawakaribisha wanatalanta waweze kutupatia wimbo ambao tumeweza kutumia wiki mzima, kwamba sisi wote na familia zetu tumejitoa ili tuweze kumtumikia Mungu. Tupeleke neno hili, walio na njaa waweze kupata chakula, walio na kiu waweze kupata
Stood before the land, all the people took a stand. Just today, who you will serve.
God is faithful.
God is faithful.
God is true.
Mungu wetu ni mwaminifu.
No the idols, no the past. Choose the God who always lasts.
Joshua stood before the land, all the people took a stand.
Hata ukiwa na mali nyingi, kiu yako haiwezi isha.
Just today, who you will serve.
God is faithful.
Mungu wetu ni mwaminifu.
God is true. No the idols, no the past.
Hawezi kuwa mwongo.
Choose the God who always lasts.
Naomba siku ya leo
As for me and my house, we will serve the Lord.
tuweze kuchagua kumtumikia Mungu.
We will walk in His ways. We will stand on His word. No turning back.
Hakuna kurudi nyuma, watoto, tusiweze kurudi nyuma.
We choose today to serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord.
Tuweze kuamua kumtumikia Mungu.
As for me and my house, we will serve the Lord.
Mimi nimeamua kumtumikia Mungu na familia yangu.
We will walk in His ways.
Wazazi, naomba tuweze kufanya kuamua wa kipekee,
We will stand on His word. No turning back.
uweze kuenda kumtumikia Mungu wewe na familia yako, jinsi Joshua alivyotoa
We choose today to serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. Through the trials, through the years, God is with them
Hata ikiwa unapitia mateso aina gani,
brought them safely to By His power, by His hand, He is faithful, He is true.
Mungu atatembea pamoja na wewe.
Now the choice is up to you.
Never give up.
Through the trials, through the years, God is with them on the feet, brought them safely to By His power, by His hand, He is faithful, He is true.
God is faithful. Wakati unaona umefika mwisho, hapo ndio Mungu ataweza kukuinua na kukushikilia, and you will find a pool of water.
Now the choice is up to you.
The choice is up to you.
As for me and my house, we will serve the Lord.
Watoto, the choice is up to you. Amua tumtumikie Mungu.
We will walk in His ways.
Let's share the word. Let's share the living word.
We will stand on His word, no turning back. We choose today to serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will walk in His ways. We will stand on His word, no turning back.
Hakuna kurudi nyuma.
We choose today to serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. Will you serve? We will serve the Lord.
Stand up strong.
Stand up strong. We will stand for God.
A church that shaped a nation, a firm foundation. We will serve the Lord always, all our nights and all our days.
As for me and my house, we will serve the Lord.
Amen.
We will walk in His ways. We will stand on His word, no turning back. We choose today to serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord.
Ikiwa umeamua wewe na familia yako kumtumikia Mungu, naomba tuweze kusimama.
We will walk in His ways.
Ikiwa umeamua wewe na familia yako kumtumikia Mungu, naomba uweze kusimama.
We will stand on His word, no turning back. We choose today to serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord.
Ikiwa unasema kwamba mimi na familia yangu namtumikia Mungu. Amen. Tuweze.
Felt the joys that our salvation brings. Then the angels stand and listen, for they cannot join that song. Like the sound of many waters by that happy blood-washed throng. For they sing about the great trials, battles fought and victories won, and they praise the great Redeemer who has said to them, well done.
Holy, holy is what the angels sing, and I to help them make the courts of heavens ring. But when I sing redemption story, they will fold their wings. For angels never felt the joys that our salvation brings. So, although I'm not an angel yet, I know that over there I will join a blessed chorus that the angels cannot share. I will sing about my Savior who upon the Calvary freely pardoned my transgressions, died to set the sinner free. Holy, holy is what the angels sing, and I expect to help them make the courts of heavens ring. But when I sing redemption story, they will fold their wings. For angels never felt the joys that our salvation brings. Nawashukuru, songeni mbele.
Wakaibandika majina yasiyofaa, machozi yamekuwa chakula changu. Mungu wetu kwako, naomba wewe naomba unipe mtoto, nilo ombi lake. Shida zako anazotambua, uzuri wako anaujua, machozi yako atapanguza kwa wakati wake. Ahadi zako ni za kweli. Mungu wetu atatenda kwa wakati ufao. Shida zako anazitambua, uzuri wako anaujua, machozi yako atapanguza kwa wakati wake. Ahadi zako ni za kweli. Mungu wetu atatenda kwa wakati ufao. Aliyekutendea kicheko kitakuwa. Kwenye milima ni Bwana ametuvusha, mabonde tumeuona mkono wake. Adui alipotaka kutumaliza, mkono wa Bwana ulituokoa sisi. Tukutane vibandani, tulisifu jina la Yesu. Asifiwe Mungu wetu milele zote, astahili sifa. Tukutane vibandani, tulisifu jina la Yesu. Asifiwe Mungu wetu milele zote, astahili sifa. Kwenye milima ni Bwana Mabonde tumeuona mkono wake, adui alipotaka kutumaliza, ni mkono wa Bwana ulituokoa sisi. Tukutanika vibandani, kulisifu jina la Yesu. Asifiwe Mungu wetu milele zote, astahili sifa. Tukutanika vibandani, kulisifu jina la Yesu. Asifiwe Mungu wetu milele zote, astahili sifa. Kila mwaka tukusanyike vibandani, tulisifu jina lake. Tulete zaka na sadaka za shukrani kwake Mungu wetu. Kweli hapa tulipo, si kwa nguvu zetu wenyewe, ni kwa mkono wa Mungu mwenye nguvu katushindia. Kila mwaka tukusanyike vibandani, tulisifu jina lake. Tulete zaka na sadaka za shukrani kwake Mungu wetu. Kweli hapa tulipo, si kwa nguvu zetu wenyewe, ni kwa mkono wa Mungu mwenye nguvu katushindia. Enyi mlio wadhaifu wa moyo, njooni mbele za Bwana, nanyi mnateseka sana, njooni awapumzishe, atatua mizigo yetu, maana mzigo wake mwepesi na nira yake ni laini. Enyi mlio wadhaifu wa moyo, njooni mbele za Bwana, nanyi mnateseka sana, njooni awapumzishe, atatua mizigo yetu, maana mzigo wake mwepesi na nira yake ni laini. Kila mwaka tukusanyike vibandani, tulisifu jina lake. Tulete zaka na sadaka za shukrani kwake Mungu wetu. Kweli hapa tulipo, si kwa nguvu zetu wenyewe, ni kwa mkono wa Mungu mwenye nguvu katushindia. Kila mwaka tukusanyike vibandani, tulisifu jina lake. Tulete zaka na sadaka za shukrani kwake Mungu wetu. Kweli hapa tulipo, si kwa nguvu zetu wenyewe, ni kwa mkono wa Mungu mwenye nguvu katushindia. Kila mwaka tukusanyike vibandani, tulisifu jina lake. Tulete zaka na sadaka za shukrani kwake Mungu wetu. Kweli hapa tulipo, si kwa nguvu zetu wenyewe, ni kwa mkono wa Mungu mwenye nguvu katushindia. Kila mwaka tukusanyike vibandani, tulisifu jina lake. Tulete zaka na sadaka za shukrani kwake Mungu wetu. Kweli hapa tulipo, si kwa nguvu zetu wenyewe, ni kwa mkono wa Mungu mwenye nguvu katushindia.
Jamani, tusimame kwao.
Ungeketi na mahali kwa sababu yeye ndiye anaoperate.
Ikatokea dhoruba kubwa ya upepo, hata chombo kikafunikishwa na mawimbi, na Yesu alikuwa amelala. Wakamwamsha, wanafunzi wakamwamsha, tunaangamia, ee Bwana tuokoe. Ikatokea dhoruba kubwa ya upepo, hata chombo kikafunikishwa na mawimbi, na Yesu alikuwa amelala. Wakamwamsha, wanafunzi wakamwamsha,
Angamia, e Bwana tuokoe, akiwepo Yesu mambo shwari, hatutatikisika, hatutayumbishwa, na bahari za mti, jemedari, mawimbi yawe makali, kutuliza. Mungu yupo, akiwepo mambo shwari, akiwepo Yesu mambo shwari, hatutatikisika, hatutayumbishwa, na bahari za mti, jemedari, mawimbi yawe makali, kutuliza. Mungu yupo, akiwepo mambo shwari. Enyi wa imani haba tena waoga, mwite Yesu azidi kuzidisha imani, kiasi cha kuja aladai. Huyu ni nani? Huyu ni mtu wa namna gani? Wote walishangaa, pepo mawimbi yamtii. Enyi wa imani haba tena waoga, mwite Yesu azidi kuzidisha imani, kiasi cha kuja aladai. Huyu ni nani? Huyu ni mtu wa namna gani? Wote walishangaa, pepo mawimbi yamtii. Akiwepo Yesu mambo shwari, hatutatikisika, hatutayumbishwa. Pepo na bahari zamtii, kwani yeye jemedari, mawimbi yawe makali, hutuliza. Mungu yupo, akiwepo mambo shwari, akiwepo Yesu mambo shwari, hatutatikisika, hatutayumbishwa. Pepo na bahari zamtii, kwani yeye jemedari, mawimbi yawe makali, hutuliza. Mungu yupo, akiwepo mambo shwari, akiwepo Yesu mambo shwari, hatutatikisika, hatutayumbishwa. Pepo na bahari zamtii, kwani yeye jemedari, mawimbi yawe makali, hutuliza. Mungu yupo, akiwepo mambo shwari, akiwepo Yesu mambo shwari, hatutatikisika, hatutayumbishwa. Pepo na bahari zamtii, kwani yeye jemedari, mawimbi yawe makali, hutuliza. Mungu yupo, akiwepo mambo shwari, akiwepo Yesu mambo shwari, hatutatikisika, hatutayumbishwa. Pepo na bahari zamtii, kwani yeye jemedari, mawimbi yawe makali, hutuliza. Mungu yupo, akiwepo mambo shwari.
Ni tamu sana, kisa chake cha thamani hunipendeza sana. Asante, karibu mzee wangu.
Ape mic, ape mic.
Bwana atupe roho. Basi nilikuwa nikisoma Zaburi 148 mstari wa kwanza kuendelea mpaka 13, inasema vijana wamepewa nafasi, wazee nao wapewa nafasi. Na tutaendelea. Huyu ni mwenzangu Hao ni wachukuru, lakini nitaimba wimbo wa Kikurya kwa maana nimekuwa katika lugha ya Wakurya. Eh? Ah, ndarusoki. Haya. Eh. Haya. Temo, temo yane yosuichwe. Temo, temo yane yosuichwe. Omae, omae, uwe Yesu omae. Koro yane bebe. Omae, omae, uwe Yesu omae. Koro yane unyoge. Ale, ale tuhira kuryoba. Ale, ale tuhira kuryoba. Tuikale, tuikale matilu bose. Ale tuhira kuryoba. Omae, omae, uwe Yesu omae. Koro ya nene bebe. Omae, omae, uwe Yesu omae. Koro ya ne unyoge. Nyumba, nyumba yetu kuryoba. Nyumba, nyumba yetu kuryoba. Yakorwa, yakorwa na Yesu wetu. Nyumba yetu kuryoba. Omae, omae, uwe Yesu omae. Koro ya nene bebe. Omae, omae, uwe Yesu omae. Koro ya ne unyoge.
Mtakatifu Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa kipaji cha uzima na uzima wa milele. Asante kwa mwanao Yesu uliyemtuma aje atufe ili sisi tupate kuishi. Na tunajivunia sabato hii tunapokutana kwenye ushirika huu wa kipekee. Twaomba Bwana utubariki, neema yako ikatutoshe. Teka nyara ya fikira na mawazo yaliyopotofu, na ukaturuhusu Bwana kwa muda huu tuweze kuangazia ibada hii tukufu. Tutokapo hapa, kila mmoja awe na ushuhuda wa kuelezea imekuwa vema namna ambavyo tumekuwa mbele za Bwana katika ibada na katika ushirika. Jina lako litukuzwe, kwa jina la Yesu tunaomba, amen. Makambi ya mwaka huu.
Amina.
Makambi ni sherehe. Sherehe inaitwa kwenye maandiko ya vibanda, sikukuu ya vibanda. Ni sherehe kubwa sana, sherehe kubwa sana. Na kwa taifa la Israeli ilikuwa kubwa kuliko vile tulivyo hapa. Yaani walitoka kwenye nchi mbalimbali walikokuwa wanaishi, wakasafiri muda wa miezi wakijiandaa kwa ajili ya kongamano la kipekee. Vile tulisema, makambi ilikuwa ni sherehe ya hiji. It was a pilgrim feast. Ilikuwa lazima warudi Jerusalem kutoka kwenye nchi walikuwa wanaishi, waje kwenye furaha. Na sherehe hiyo ilikuwa inafanywa siku 5 baada ya sikukuu ya upatanisho. 5 days after the Day of Atonement. Baada ya wao kuwa na uhakika dhambi zao na makosa yamesamehewa, basi walikuja kwenye vibanda kushukuru Mungu na kumsifu kwa muda wa siku 7. Ah, furaha jameni, furaha! Sikukuu ya vibanda. Niruhusu nikashukuru Mungu sana kwa uzima na uhai ametupa na kutuleta kwenye makambi haya, na pia niruhusu nishukuru kiongozi wetu wa field hii, mchungaji wetu na viongozi wengine.
Wakamwambia Samweli,
Wale guest waweza kusogea karibu.
Kusanyiko la Yuda wakitafuta Bwana, ewe Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni, tena si wewe utawalaye falme, mkononi mwako mna uweza na nguvu, utawahukumu wana wa Amoni na Moabu wachukiao. Kusanyiko la Yuda Kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akisema, hata sasa, hata sasa Bwana ametusaidia. Hata sasa, hata sasa Bwana ametusaidia. Wafilisti walipokaribia Israeli, Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkuu sana, Wafilisti wote wakaangamizwa. Ndipo Samweli akalitwaa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akisema, hata sasa, hata sasa Bwana ametusaidia. Hata sasa, hata sasa Bwana ametusaidia. Wafilisti walipokaribia Israeli, Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkuu sana.